Ndani yake unaweza kukuta mtu hana malengo ya biashara, mwingine hana malengo, yani kiufupi kwenye mitandao ya kijamii mtu anaweza kutumia kwa njia nyingi tofauti za kufanya mambo mengi tofauti, uhalifu na mambo mengine mengine. Kwa hiyo huyu anayefanya hivi, sisi tunaweza tukamchukulia jumla ya hao wanaofanya hayo mambo ya kihalifu, kwa sababu huu ni wizi kiufupi.
Huyu jamaa yeye kakusudia ni wizi moja kwa moja. Na katika masuala ya serikali, naomba serikali lishughulikie hili swala, kwa sababu wizi wa mitandao ni uko mwingi sana sasa hivi. Wapo wengi sana watu kama hawa, mfano hawa.
Wafanyabiashara wa bidhaa za elektroniki mjini Unguja wamelalamikia uwepo wa baadhi ya wanajamii wanaofanya wizi na ulaghai wa mitandaoni wakijitambulisha kama wafanyabiashara wa bidhaa za elektroniki na kuelekeza maeneo ambayo hawana maduka wala ofisi. Katika maeneo ya Mlandege mjini Unguja, wafanyabiashara hao wameiambia KTV TZ Online kuwa zaidi ya watu 20 hutembelea maduka yao kwa siku wakimuulizia mtu ambaye hafahamiki na wafanyabiashara hao, na kilicho kibaya zaidi, wanasema watu hao wengi wao huwa tayari wameshamtumia fedha mtu huyo.
Tumeshakumbana nazo hizo kesi nyingi, manake watu wanatoka hasa zaidi kutoka bara, wanakuja straight kutoka bandarini, wakifika hapa wanakuwa tayari wameshafanya mauziano na kuna jamaa ambaye anajiita Ibra Electronics. Kwa hiyo yule mtu anakuja hapa amepewa maelekezo kwamba nearby Equity Bank, na fikra zake hasa hufikiria ni maduka haya yetu sisi ya karibu hapa. Kwa hiyo sisi mara nyingi hujaribu kuwaelekeza kama sio hapa, na hizi kesi kiufupi ishakuwa ni nyingi sasa hivi. Wameshakuja watu wengi sana kwa suala hili, na ambapo ifahamike kwamba maduka hapa yaliyopo ya bidhaa kama hizi ni matatu tu. Kuna sisi Best Buy Electronics, kuna hili la pili jirani yetu ni Two Brothers, alafu kuna la tatu kabisa karibu na Quality pale ambao wanaitwa Rasco. Kwa hiyo hakuna Ibra Electronics hapa. Kwa kweli mtu wa aina hii anachokifanya sio kitu cha uhalali, manake anatumia njia sio sahihi, anatumia, yani tunaweza kusema moja kwa moja ni mwizi, kwa sababu anajaribu kutumia wasifu wa maduka yetu kwa kupata tija yeye. Na pia hata wale wanaokuja, ama mathalan tumeona wengi ambao wanakuja ni kutoka bara. Sasa pia inatia sifa mbaya, kwa sababu kule wanauziana online, wakimaliza wanakuja zao hapa. Sasa wale watu actually wakija hapa moja kwa moja itakuwa wanatia sifa mbaya kwetu sisi. Taarifa hatukutoa bado, kwa sababu tumejaribu kuwasikiliza hao wenzetu wawili ambao wapo karibu yetu sisi na kujaribu kushauriana nini tufanye. Kwa hiyo hatukufanya maamuzi bado nini tufanye, kwa sababu sisi tumepata hizo kesi kama mbili tatu, wenzetu pia nao walipata, lakini wakule mwisho hawakupata. Kwa sababu mara nyingi nafikiri hizi kesi zinatukabili sisi kutokana na kuwa direction yao hasa ni karibu na Equity Bank, lakini hatua hatukuchukua bado.
Mtu anapokuja anakuja direct katika maduka yetu hapa. Ah bwana, hili ndo duka la Ibra Electronics. Tukimwambia sipo anakuwa hatuamini. Ah, tumeambiwa yuko opposite na Equity Bank. Na kweli Equity Bank ni ile pale, opposite ni sie hapa. Na utakuta mtu huyo anachanganyikiwa kwa sababu itakuwa keshaibiwa zaidi ya milioni 2, kaambiwa atume pesa katika Tigo Pesa ama Zantel Pesa. Anayo namba yake anatumia, hata ukimpigia unampata. Lakini ukimwambia tu nishafika hapa maeneo ya Equity Bank, duka liko wapi, tena hapo ndo humpati tena. Anawaibia watu wengi zaidi, wale watu walikuwa Dar es Salaam, bara wapi. Mimi mwenyewe binafsi nishaenda polisi mara mbili. Nishaenda Madema hapo mara mbili. Nachukuliwa maelezo, naondoka. Nikiona linaongezeka lile swala naenda tena, nishaenda kama mara mbili kwa ufupi. Hali ndo kwanza inazidi. Na vile vile hawa watu wanaoibiwa tunawashauri, unapoibiwa kitu kama hicho bora nenda polisi. Na wengi mimi nishawapeleka polisi wakapeleke malalamiko yao, angalau zile pale polisi zile kesi zionekane zipo kwa wingi, zinaingia, angalau hichi kitu kifanywe jitihada.
Katika maeneo ya Raha Leo pia mfanyabiashara mmoja ameisikitikia hali kama hiyo, ambapo kila siku hupokea watu wanaomuulizia mfanyabiashara wa mtandaoni anayejitambulisha kuwa katika eneo wanalolifanyia biashara, akisema inawashushia hadhi wafanyabiashara wengine.
Yeye alete mzigo, mimi ndo nipeleke pesa, au kama nyote wawili hamuaminiani basi utume mtu anokaribiana na ile sehemu kama wewe uko mbali, ili afuatilie kwanza kile kitu ni sahihi. Kwa sababu huwezi kutuma pesa mtu yuko mbali alafu mtu akuletee mzigo. Muda mwingine ndo kama hivyo wanafanyika wizi. Hapa si wamekuja watu karibiana na 20 au wanapita zaidi ya 20. Wanatuuliza hapa ndo Rashid Electronics, tunamwambia hapa sio Rashid Electronics, hapa ni Rashid Video Shooting. Kwa hiyo wengine tayari wametuma pesa, wengine bado. Kwa hiyo ni changamoto kubwa imewakuta watu hii. Ni mbaya kiupande wetu. Kwa sababu kwanza anatuharibia jina. Japokuwa ni Rashid, watu wanachukulia ni Rashid huyu huyu Rashid wa hapa, kwa vile kasema hapa ni ZBC, wanaona kama sisi tumebadilisha tu ile Rashid Electronics tukaweka ile Rashid Video Shooting tukaweka Rashid Electronics. Kwa hiyo kwanza hiyo ni changamoto kwetu sisi na inatuumiza upande mmoja. Watu wanatuona kama sisi ndo wizi. Muda mwingine mtu anakuja na hasira, mara kanikuta mimi hapa, mara ananipiga. Mpaka sasa hivi bado hatujachukua hatua yoyote. Mtu akija hapa tunamwelekeza vizuri, tunamwambia huyu kwanza, huyu mtu ni mwizi. Kwa sababu msikiti huu hapa si msikiti wa Alabama. Kwanza hapo kakosea direction. Inavyoonekana huyu mtu hata hapa Zanzibar hapajui vizuri. So mwizi wa hapa. Kwa hiyo inavyoonyesha huyu mtu pengine yuko sehemu nyingine tofauti na Zanzibar. Kwa sababu direction aliyoitoa sio sahihi. Kwa hiyo sisi mtu akija hapa tunamuelekeza vizuri kwamba hivi hiyo huyo mtu ni mwizi, alafu direction yenyewe aliyoitoa sio, na hivi na hivi na hivi. Watu wengi waliokuja hapa ni waelewa, wanatuelewa. Mtu anatuambia mimi tayari nishatuma pesa. Sisi tunachomwambia kikubwa ni pole tu.
Tumezungumza pia na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamisha msaidizi wa polisi Awadhi Juma Haji, ili kujua endapo malalamiko ya wafanyabiashara hawa yamefikishwa katika ofisi zake na hatua zilizochukuliwa.
Kwanza niseme mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa sijapokea taarifa inayohusiana na malalamiko kama hayo kunifikia, na kama yapo labda yapo huko vituoni kama kesi zingine za kawaida zimeripotiwa na kufanyiwa kazi. Ambacho mimi nachokiona kama kuna biashara inafanyika kwa njia ya mtandao na watu wanafuatilia, mwisho wa siku wanakuja kukuta kile kilichosemwa katika mtandao hakiko hivyo. Nachoweza kukiona hapo ni kama utapeli mwingine ambao watu wamekuwa wakifanya kutapeli wananchi kwa kutumia mitandao na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambalo tunaweza kulizungumzia tu ni wananchi, kwanza kuwa makini na mitandao, sababu mitandao wakati mwingine inatumiwa kwa ajili ya inatumiwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo wawe makini, na kabla ya kufanya chochote ni vizuri huyo mtu akajiridhisha na hiyo biashara ambayo inakuwa imezungumzwa, kuliko kuingia kichwa kichwa na mwisho wa siku anakuta kilichotangazwa kwenye mtandao hakipo hivyo. Na sisi kama polisi tunapopokea malalamiko hayo, na hayo kama yapo yameripotiwa katika vituo vyetu, jukumu letu ni kufanya uchunguzi, na mwisho wa siku kama tutabaini kuwakamata, watachukuliwa hatua zinazostahili, sababu uchunguzi wa masuala yanayohusiana na mtandao yana mchakato mrefu au mlolongo mrefu, na kuna wadau wengi ambao tunapaswa kushirikiana nao, ni pamoja na mamlaka zinazohusiana na mambo ya mtandao, pia nao wanapaswa tupate ushirikiano kutoka kwao. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo naweza nikalisema tu ni wananchi wao kuwa makini sana juu ya haya mambo ya kwenye mitandao. Kuna utapeli mwingi ambao unatumiwa na watu wengine, unajikuta wanaingia kichwa kichwa aidha kutokana na tamaa, sababu kwenye mitandao mtu anaeleza maelezo ambayo ya kufanya wewe uweze kupata tamaa na kuingia katika mtego huo. Kwa hiyo ni vizuri tu akajiepusha na kuwa na umakini zaidi. Lakini nirudie tu kusema kwamba ofisi yangu haijapokea taarifa ya hicho unachoniambia mimi, na kama kipo kimeripotiwa huko vituoni, basi labda inawezekana Inashughulikiwa kama kesi zingine za kitapeli ambazo zinatokea kwenye maeneo mbalimbali.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.